Ebana, kwa sasa ni mwendo wa mapiano tu. Harmonize ameweza kuachia amapiano yake, moja kati ya audio ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na watu kwa hamu sana. Kiukweli mimi nimeweza kupenda baadhi ya vitu na nikasema so kesi niweze kufanyia uchambuzi wa nyimbo nzuri kama hii hapa ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kufanywa na Harmonize humu ndani, kila mmoja amekuwa akitoa comment. Mpaka sasa hii ni moja kati ya audio ambayo imepata comments nyingi sana. Sijui wewe utakuwa umependa nini. Mimi nimependa sehemu ambayo Harmonize anasema kwamba nikilewa sitaki nigasiwe, alafu anakwambia kwamba ni aje msela, mbona unanikera, miguu yangu haiwagi strong nikishalewaga. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye nyimbo mpya ya Harmonize Amapiano, moja kati ya mapiano ambayo imeweza kushirikishwa watu wengi sana, na tunafahamu ni remix ya Mang' Dakiwe. Tunaifahamu hiyo nyimbo original yake. Humu kuna DJ Obza ambaye ndio mwenye nyimbo, lakini pia Harmonize, alafu kuna mtu anaitwa Leon Lee ambaye ameweza pia kushirikishwa kwenye hii hapa remix ambayo mpaka sasa hivi imepata comments nyingi sana kupitia YouTube ya Harmonize. Moja kati ya nyimbo ambayo huenda inaweza ikawa ni club banger, na Harmonize aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba yeye ni mwalimu wa haya madude ama piano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huenda anajivunia sana. Ni ngoma ambalo aliweza kuachia tu kupitia Instagram yake, akaweza kuposti akiimba hiyo nyimbo wakati yuko studio, na baada ya kuposti hiko kipande, bwana we, mji ukawa umechafuka, kila mmoja akawa ana play hiyo nyimbo, lakini pia kila mmoja akacheza. Madansa ni wengi sana, kila mmoja alicheza hiyo nyimbo. Sasa leo ameweza kuiachia official kabisa, na mimi nimekwambia kile ambacho nimekipenda, baadhi ya maneno ambayo kwa upande wangu mimi nimeenjoy kuyasikiliza, nimevutiwa nayo jinsi ambavyo ameweza kuyatumia kwenye hiyo nyimbo, na tunaendelea kutangaza Kiswahili vizuri. Nikukumbushe tu kwamba Diamondplatnumz yeye yuko na Swahili Nation na ameendelea kutangaza lugha ya Kiswahili vizuri, naye pia hakukaa mbali sana, akafanya ngoma na Focalistic, moja kati ya ngoma ambayo imeendelea kutrend, na kwa sasa yuko anashoot video, naonekana anamalizia malizia baadhi ya vipande ambavyo watu wengi wanavisubiri. Kwa hiyo imekuwa ni competition ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na kila mmoja amekuwa akitamani kuona kile ambacho kitatokea, kwa sababu ile ya Diamondplatnumz pamoja na Focalistic inafanya vizuri, lakini Harmonize naye hajakaa nyuma sana, na yeye pia ameweza kuachia ya kwake pamoja na DJ Obza. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mashindano yamezidi kuwa ya moto sana, lakini usikae mbali sana, Alikiba naye pia ameweza kuachia ngoma yake ya Jealous ambayo inaendelea tena kufanya vizuri. Kwa hiyo mziki kwa sasa kwa Tanzania umeendelea kufuatiliwa vizuri na watu wengi wamekuwa wakitoa comments mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya hawa wasanii wetu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Na kiukweli tuseme tu uongo bwana, mtu ambaye anafanya vizuri lazima tumpe pongezi zake, na kile ambacho kinafuatiliwa lazima pia tukizungumze. Kwa hiyo kwa hapa tunaendelea kuona hawa wasanii jinsi ambavyo wamekuwa wakijipa competition wenyewe, huku Diamondplatnumz, huku Alikiba, kila mmoja anakuwa navuta ni kuvute. Harmonize pia na yeye akai mbali, anafanya mambo yake. Tumeweza kuona mambo mengi sana ambayo anayafanya Harmonize, yanaweza akamfanya pia akaendelea kuitwa Harmonize Jeshi, Konde Boy, na watu wengi sana wanatamani kuwa kwenye record label yake kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akionyesha maisha yake na wasanii wake, the way ambavyo anaishi. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambaye tunampa hongera kwa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine na kufanya makubwa ambayo ameendelea kuyafanya. DJ Obza pamoja na Harmonize pamoja na Leon Lee wameweza kufanya kwa pamoja hii ngoma ya Mang' Dakiwe iweze kuwa remix, na remix imetulia sana, na mimi nimekwambia kile ambacho nimekipenda. Wewe pia unaweza ukaniambia kile ambacho umekipenda kupitia sehemu ya comment. Ukidondosha comment yako hapo chini utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku.